Hello, habari wapendwa wangu. Hongereni sana, ni siku nyingine mpya Mungu ametupa. Tunashukuru sana mbele za Mungu, lakini pia asanteni sana wapendwa wangu, karibuni tena katika chaneli yetu. Napenda sana kushukuru wale ambao mnaendelea kuangalia chaneli hii, lakini pia kwa wale ambao ni wageni nipende kuwakaribisha katika chaneli yetu hii ya mapishi, lakini pia utajifunza ideas mbalimbali za biashara, lakini pia kuna vitu vingi tutajifunza, sio biashara tu, hata afya pamoja na mambo mengine mengi tutajifunza kwa pamoja. Nipende tu kuwaomba jamani, kabla hatujaendelea mbele, ninaomba usubscribe, comment, share na like.
Kama unavyoona hapo nina karanga zangu wapendwa wangu gramu 150. Hizi karanga kabla ya hapo nilizichambua vizuri nikaziloweka kama unavyoona kwenye video inayofuata hapo. Ya unavyoona hapo nilikuwa nishazichambua vizuri, unaziona zinang'ara, hamna yenye uchafu. Nikachukua maji kikombe kimoja nikaweka kama unavyoona, na niliziacha kwa dakika 5. Hizi karanga baada ya kuziacha dakika 5 nilizitoa na nikaziacha zikauke. Niliziacha tu kwenye hewa tu ili zikauke kama unavyoona hapo, na hapo zilikuwa zishakauka vizuri kabisa. Nadhani mnajionea. Okay, kama unavyoona hapo kuna yai moja. Yes, hapo pia kuna unga na hapo kuna chumvi yangu. Nimechukua tu kiasi kidogo kidogo, lakini utakadiria wewe mwenyewe. Hiyo ni bakuli kwa ajili ya kuchanganyia.
Hilo ni yai langu, nachukua whisker naanza kukoroga. Nachukua sukari yangu, nitachukua kiasi, nitakoroga kwa nguvu mpaka ilainike vizuri, yani mpaka hakikisha imechanganyika vizuri na sukari haionekani kama unavyoona hapo. Naona nachukua chumvi naweka kwenye unga, nakoroga unga wangu vizuri kama hivyo unavyoona hapo.
Baada ya hapo nachukua kijiko changu. Hicho kijiko ni kwa ajili ya kuchukulia mayai hayo. Kama unavyoona nachukua mayai, naanza nakoroga kidogo, alafu naanza kuweka kwenye karanga zangu kama unavyoona. Baada ya hapo nakoroga kama hivyo, alafu nakuwa naweka unga, nakuwa nafanya hivyo kama unavyoona zinaanza kuwa coated. Nitakuwa narudia hivyo hivyo, nachukua mayai naweka, nachukua unga hivyo hivyo mpaka mwisho. Okay, kama unavyoona nazidi kuendelea. Sasa naomba niwape trick moja. Ukiwa unafanya hivi, hakikisha unakuwa unatenganisha karanga zilizoshikamana kama hivyo unavyoona ninavyofanya. Nitafanya hivyo, nakuwa nazitenganisha. Wewe ukiona zimeshikana unatenganisha, ukiona zimeshikana unatenganisha. Yaani karanga zako zinatoka nzuri nzuri mno. Mimi hivyo ndo ninavyofanya. Kama unavyoona hapo naongeza mayai, kishaongeza mayai na chekecha chekecha ili mayai yote yaenee. Baada ya hapo naanza kuweka tena unga. Nikishaweka unga wangu kama hivyo, naanza kufanya kama unavyoona, na pepeta pepeta, nikiona ambazo zimeshikamana nafanya nini? Naanza kuzichambua. Kwa hiyo hakikisha unafanya vivyo hivyo kama ninavyofanya hapo. Baada ya hapo unaona karanga zangu ziko well coated, nachukua chekecheo naiweka humu hizo karanga, naanza kuchekecha kutoa ule unga wa chini kama unavyoona. Baada ya hapo nachukua kidude changu hicho ambacho nilikuwa nimewekea unga, ile karanga nilizochekecha nitaziweka humo kama unavyoona, naziplace humo. Na baada ya hapo nilikuwa nilishachukua mafuta yangu nikaweka jikoni. Kwa ngoja hapo nikuonyeshe, lakini mnaona jamani kitu hicho. Yaani karanga zimetoka kabla hata hazijakaangwa. Leta hapo nakuja nawaonyesha mafuta yangu yako tayari jikoni kama unavyoyaona. Nilikuwa nishayaweka jikoni na nimeweka kwa muda mchache, lakini pia hakikisha unaweka moto wa chini kidogo, usiweke moto mkali, zitakuja kubabua karanga au karanga hazitaiva ndani vizuri. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nimeweka moto wangu mdogo. Baada ya hapo naona karanga zangu, na mimi mafuta yangu yalikuwa tayari, na nilivyojaribu karanga ilikuwa tayari, kwa hiyo nikaona niweke karanga zangu, na kama hapo unavyoona zinaanza kujikaanga taratibu. Nilianza kuangalia kama hivyo, nikakoroga,
Na hapo ni mwishoni mwishoni kama unavyoona, naendelea kukoroga. Yaani nilikoroga kidogo afu nikaacha, baadaye nikarudi nikaanza kukoroga, nilivyoona zinaanza kuwa za brown, nikaanza kukoroga koroga kama hivyo ili zote ziwe na brown moja matata. Yaani brown nzuri inayopendeza kwenye karanga, maana unaweza ukaacha bila kufanya hivyo ukashangaa zinaungua upande mmoja, upande mmoja zinakaa vizuri. Kwa hiyo ukifanya hivi inakusaidia wewe karanga zako kuwa na brown nzuri, na hapo unajionea wewe mwenyewe, umeona brown unavyokuwa. Kwa hiyo nitafanya hivi, nitaendelea kufanya hivyo, mweziona zimekuwa za brown vizuri. Na baada ya hapo kama unavyoona nitachukua sieve yangu. Nikishachukua sieve yangu nitaanza kuzitoa. Zimekuwa na golden brown nzuri kama unavyoona hapo, yani zinapendeza. Hebu jionee wewe mwenyewe. Yani hakikisha unajifunza. Hii ni biashara na hizi karanga zimetoka nzuri, unaweza ukapackage vizuri. Umeziona karanga zetu, umeona? Yani nimerudisha kaka kipande. Hebu ona jamani zilivyo vizuri, unaona, achukulie taratibu. Yani karanga zetu unaiona hiyo gold ni nzuri mno. Lakini pia niwaambie tu kwamba jitahidi ufanye hili darasa, ni jitahidi, alafu nipeni mrejesho kwa kupitia namba zangu ziko hapa chini. Hakikisha unaleta mrejesho tuone ni jinsi gani umejifunza vizuri, ewe mwanafunzi. Yani hebu leteni mrejesho tuone kwa wapendwa wangu. Namba zangu ziko hapa chini, utatuma kwa njia ya WhatsApp. Nipende kuwashukuru, asanteni kwa kuangalia darasa hili na karibuni tena katika madarasa mengine. Nawapenda, mbarikiwe.